Tumesikia mengi kuhusiana na watoto kuacha hivi hivi, pamoja na imezungumzwa vizuri kwenye risala, ni katika kuzuia masuala ya unyanyasaji ambayo yanatokea, ubakaji, vyote hivyo vinasaidiwa kwa kuwepo kwa vituo hivi, na hilo ni moja ya suala kubwa sana ambalo linazuia kuwepo kwa usawa wa kijinsia, kwa sababu pale mama unapofikiria kwamba siwezi kwenda popote, siwezi kwenda kutafuta kipato kwa sababu mtoto wangu nitamwacha na nani? Manake hali yako inazidi kuwa nyuma, na mbele ya safari, hata unapofikiria kumpeleka mtoto wako shule, utampeleka na nini? Kwa sababu huna hicho kipato cha kuweza kumpeleka mtoto. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wilaya kuwa na kituo kama hiki na wazazi kuitikia kuwaleta watoto mahali hapa. Tumesikia changamoto ambazo wazazi wanakuwa nazo wakijiuliza kichwani kwamba nategemea nikimpeleka mtoto pale ni kitu gani nitegemee kutoka hapo, lakini nafikiri kuna utaratibu kwamba ni hatua zipi na zipi mtoto aweze kwenda. Nafikiri hilo litaweza kueleweshwa tu siku hadi siku na wazazi wataelewa.
Lakini kikubwa ambacho nimejifunza pia ni nguvu kubwa inayopatikana pale ambapo wadau wa maendeleo na serikali wanakuja pamoja katika kutafuta suluhu za matatizo makubwa ya kijamii ikiwemo hili swala la malezi. Lakini pia tumefurahi sana na wapa pongezi walezi na viongozi wa hii shule ambao wanaonyesha kwa uhalisia kabisa ni kwa jinsi gani kuweka program kama hii inamtua mama mzigo, lakini pia inamuongezea mama nafasi ya kuweza kujishirikisha kwenye shughuli mbalimbali za kukuza kiuchumi. Lakini pia unaweza ukaangalia hata ustawi wa watoto wenyewe. Mama anapotuliwa mzigo na mtoto anaweza akawa anapata sehemu sahihi na salama ya kupokea malezi. Nadhani ni kitu ambacho sisi tutakichukua kama mfano ambao ni mzuri na kuweza kumshauri Rais kwamba huduma kama hizi zinatakiwa zifikie kila shule na kila jamii kwa Tanzania nzima. Na kimoja ambacho nimekipenda katika hotuba ambayo ametoa hapa mwalimu ni usahihi wa ufundishaji kwa watoto wadogo. Ni kweli kwa kukosa hivi vituo vya malezi na makuzi ya watoto ya awali kabisa, watoto wengi wamekuwa wakienda kwenye shule wakiwa na umri mdogo na kufundishwa vitu ambavyo sio sawa kutokana na ngazi ya kielimu ambayo wanapata, na hiyo imeleta athari kubwa sana kwenye makuzi na matokeo mazuri ya kielimu kwa watoto. Kwa hiyo zaidi ya kumpunguzia mama mzigo, lakini tunaona kituo hiki na vingine ambavyo vinafanya hii kazi vinatoa pia mwongozo wa jinsi gani tunaweza kulea kizazi chenye ubora zaidi kielimu, kiafya, kiulinzi, kwa lishe na vitu vingine vyote. Kwa hiyo tunapongeza sana shule, tunapongeza wizara husika ambazo zinashirikiana, lakini pia tunatoa rai na wito kwamba mfano huu uwe ni mfano wa kuigwa na ni mfano ambao unatakiwa kuchukuliwa na kupelekwa Tanzania nzima. Kwa hiyo sisi kama kamati tunaahidi kwamba kwa kushuhudia hili kwa macho linaendelea kutupa uelewa, linaendelea kutupa uhalisia wa jinsi gani tunaweza tukamshauri Mheshimiwa Rais katika sera, hususan kipindi hiki ambako tuko kwenye kujenga dira yetu ya 2050 kwamba hii swala la ECD liangaliwe kwa macho yote, swala la kiuchumi, lakini swala la kiustawi wa afya ya mtoto, lakini pia swala la kiustawi wa upokeaji wa mafunzo na elimu kwa mtoto.
Shukuru serikali kwa hiki kituo chetu cha makuzi na malezi. Mimi kwa upande wangu kweli nashukuru sana. Mimi shughuli ninayoifanya ni ya shamba na nyumbani kwangu nina cherehani waga nashona. Sasa ninavyoenda shamba, ninavyomwacha hapa mtoto namwacha kwa amani kwa kweli, hata kama kwa masaa mawili, lakini ninachokifanya shamba ni kikubwa. Na pia hata nyumbani pia nikiwa karibu naye ni mtundu vibaya mno. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru serikali kwa hiki kituo. Pia ninachoomba ni kitu kingine, madirisha, upepo sana, tunaomba mtusaidie.
Inatusaidia kwa kutulelea watoto wetu. Saa nyingine unakuwa uko bize na kazi za nyumbani, unaenda kwenye harakati za utafutaji, watoto wanakuwa wapo wanalelewa kwenye mazingira ya shule pamoja na walimu, tunanufaika kwa hili. Na pia watoto wetu wana changamoto ya maji, changamoto ya jiko, ndio hivyo tunaomba mtusaidie.
Na kuna muda umetoka kusema kwamba unataka tufanye kitu pia na wanaume wawe na gala zao, wazungumze na tuwaeleze na wao waeleze ya kwao, ili wote tuweze kwenda sawa. Kwa hiyo kwa heshima ya pekee si tupande hapo juu au hapa hapa. Basi nimeambiwa hapa hapa, basi tusogee huku hivi, sogee huku.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yatakuwepo kwa sababu watakuwa wanauelewa juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika hili suala la haki na usawa wa kiuchumi, Tanzania iliweka ahadi ya kuwa na matokeo manne, ambalo tokeo la kwanza ni uwekezaji wenye mlengo wa kijinsia katika huduma na kazi za matunzo kwenye sekta ya umma na sekta binafsi. Eneo namba 2 ambayo Tanzania iliweka ili kuwa na matokeo ni pamoja na kazi zenye staha kwa wanawake katika sekta rasmi na zisizo rasmi. Eneo jingine ni upatikanaji na umiliki wa rasilimali za uzalishaji kwa wanawake. Eneo jingine la matokeo namba 4 ni mipango ya uchumi wa jumla, maboresho ya kibajeti na vichocheo vya kiuchumi kwa kaya maskini. Kwa hiyo utekelezaji wa hii azimio, hili jukwaa, ni pamoja na sisi tunafanya nini? Tunatekeleza kwamba tumekaa na watoto wetu hapa, tunawasaidia wanawake kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya shughuli zingine, baadaye wanawafuata wakiwa eneo salama.